Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa mara nyingine amewahimiza Watanzania kuendeleza amani iliyopo nchini kwa kuwa ndio msingi na chachu ya maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Taarifa ifuatayo yafafanua kwa kina.
Rais Magufuli ametoa rai hiyo leo mkoani Kilimanjaro alipoungana na waumini wa Kikristo kusali ibada ya Jumapili katika kanisa la Kiaskofu Jimbo Katoliki la Moshi, parokia ya Kristo Mfalme na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, ushirika wa Moshi mjini, Dayosisi ya Kaskazini mkoani Kilimanjaro.
Napenda niwathibitishie Watanzania wote, hatua hizi tunazozichukua ndogo ndogo ni za kuliweka taifa liende wima, tuweze kufanikiwa kupata maendeleo ya kweli ya taifa linalomwamini Mungu. Napenda muamini kuwa mimi niko kwa niaba yenu. Najua huu urais si wangu, urais mnao ninyi mlioamua nitumike kama mtumishi kwa wakati. Ninawaomba sana muendelee kuniweka katika sala zenu, ili kazi hii ya urais isinipe kiburi, nikawe mtumishi wa watu, kwa sababu katika sala zitakazotoka kwenu zitanifanya mimi niwe mtumishi wa watu.
Aidha, Rais Magufuli ametoa msaada wa mifuko 100 ya saruji ili kusaidia maendeleo ya kanisa Katoliki na shilingi milioni 1 kwa kwaya ya kanisa hilo ili rekodi nyimbo zake. Halikadhalika, katika kanisa la KKKT Rais ametoa mifuko 150 ya saruji kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya kanisa hilo na shilingi milioni 1 kwa kwaya ya kanisa hilo. Naye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, Jenista Mhagama amemuunga mkono Rais Magufuli kwa kuchangia mifuko 50 ya saruji, ambapo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadek amechangia mifuko 50 ya saruji na shilingi 500,000. Kwa upande wao, askofu wa jimbo Katoliki la Moshi parokia ya Kristo Mfalme, Askofu Isaac Amani amewataka waumini wa kanisa hilo na Watanzania kwa ujumla kuendelea kumwombea rais na serikali yake ili iweze kuwatumikia na kuwaletea maendeleo, ambapo askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Dr. Frederick Shoo amewataka Watanzania kutokuwa na hofu kwa mambo yanayofanywa na rais, hususan katika kupambana na maovu, dhuluma na ufisadi, bali wajengee mazoea ya kufanya kazi halali na kuwa waaminifu na kuwa wazalendo kwa taifa lao.
Tufanye kazi kwa pamoja ili taifa letu na amani ya Tanzania iko mikononi mwetu. Kwa kila mmoja wetu, usalama na ulinzi wa nchi hii hauko kwenye majeshi, ni katika raia. Raia ndio wanafahamu siri zote za usalama. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa uongozi makini wa viongozi wetu wa ngazi mbalimbali, tutakaposhikamana na kuwajibika kama Watanzania wote tukitazamana usoni.
Sisi kanisa tunakuombea na tutaendelea kukuombea, uzidi kuwa na ujasiri huo. Tunazidi kukuombea kwa Mungu akupe afya njema, usiache kusimama katika lile la kweli. Na mwenyewe umesema, sema kweli ni mpenzi wa nani? Mpenzi wa Mungu. Endelea kuwa mpenzi wa Mungu, Mheshimiwa Magufuli.
Nafikiri mnaweza mkaona sura yangu nilipo hapa. Ni tofauti sana na inavyotafasiriwa. Inawezekana inatafasiriwa mtu katili, wa ajabu, kali, ovyo. Siko hivyo. Mimi ni mpole, mnyenyekevu, mwenye upendo mkubwa, ninayeogopa dhambi na niliye na hofu ya Mungu.
Aidha, Askofu Dr. Shoo amemwomba Rais Dr. Magufuli kuangalia uwezekano wa kupunguza kodi hususan kwa taasisi za kidini zinazotoa huduma za kijamii zikiwemo zile za elimu, afya, ombi ambalo Rais Magufuli ameahidi kulifanyia kazi. David Ramadhan, Channel 10.